Hello dears, karibuni sana katika chaneli hii pendwa Sade Dimples. Leo tutaenda kuangalia jinsi ya kupika mboga ya spinach mwanzo hadi mwisho, kuanzia jinsi ya kuiandaa, kuiosha, kuiandaa na kila kitu. Kama unavyoiona, hii ndio mboga ya spinach. Okay, moja kwa moja hapo utaenda kuichambua. Kuichambua mboga hii ni kuikata tu kwa juu, kuipunguza kama unavyoona hapo, naikata hawa ya juu, kisha utaweka kwenye bakuli lako kwa ajili ya kuoshea baadaye, ukimaliza kupunguza hiyo mboga hapo kwa ajili ya kuosha. Baada hapo utaanza sasa kuiosha. Hapa katika kuosha mboga hii, kama unavyoiona, utaikunjua hayo majani yake ili kuhakikisha unaosha vizuri, unatoa michanga yote, kwa sababu mboga hii inakuwa na michanga michanga humu kwenye hayo majani. Kama unavyoona, utahakikisha limesafika vizuri. Baada ya kuwa sasa umeshamaliza kuiosha mboga yako vizuri, utachukua mboga yako jani moja moja kama hivyo, utapangilia kama hivyo, utapangilia kiasi unachotaka wewe kama hivyo unavyoiona, kiasi ambacho wewe unataka kukata, lakini mimi nitaikata yote kwa pamoja kama unavyoona hapo. Nimepangilia yote kwa pamoja, nitaikata yote kwa pamoja. Yaani unaweza ukakata mara mbili, ukapangilia kiasi kidogo, alafu kisha ukakata tena itakayobakia, lakini mimi nimeamua kuikata yote kwa pamoja. Hapo sasa, kabla hujaanza kukatakata, utapunguza hiyo tena ya juu, utapunguza tena. Baada ya kuwa sasa umeshamaliza kupunguza yale, utayatoa. Sasa utaanza kukata mboga yako hiyo ya spinach. Utakata ndogo ndogo kama unavyoona hapo, utakata saizi ndogo ndogo. Okay, utaendelea kukata mboga yako spinach mpaka utakapomaliza. Sasa hapo nimemaliza yote kama unavyoona. Kama unavyoona size ndogo ndogo hapo nimekata, nimemaliza yote. Okay, moja kwa moja kwenye jiko lako utaweka sufuria, kisha utaweka mafuta, halafu utaweka vitunguu. Utakaanga tu kiasi kidogo mpaka vitakapolainika. Kisha utaweka pilipili boga na carrot. Utakata size yoyote unayopenda ama aina yoyote unayopenda. Mimi nimezigrate na kile cha kusagia, kibati cha kusagia. Karoti nimeisaga kwa kibati. Baada ya hapo utakaanga tu kiasi kidogo pia zilainike, halafu utaweka nyanya ambazo umekata vipande vidogo vidogo pia, kisha utakaanga vizuri mchanganyiko wako huo hapo, utakoroga vizuri. Baada ya hapo utafunika tu kwa muda kidogo ili nyanya zipate kuiva vizuri na kulainika vizuri. Baada ya muda utafunua, kisha utachanganya vizuri. Kwa kuwa nyanya tayari zimelainika kidogo, usiache zikalainika sana. Kwa kuwa zimeshalainika kidogo, utaweka sasa mboga yako. Utaweka hiyo mboga yako hapo ya spinach kama unavyoiona. Baada ya kushaweka, utafanya kama kuigandamiza chini ili ipate kunywea kidogo, halafu utachanganya.
Yaani utakoroga hapo vizuri, mchanganyiko wako uweze kuchanganyika vizuri. Kama unavyoona hapo, hakikisha unaichanganya vizuri mpaka inanywea kidogo. Kisha utaweka chumvi, halafu utaendelea kuchanganya chumvi nayo ichanganyike vizuri, mboga yako ipate ladha. Baada ya hapo utaifunika ipate kuiva vizuri. Baada ya muda utakuja kufunua uangalie kama imeshakauka maji vizuri. Hakikisha huiachi moja kwa moja ili mboga yako isije kuungua. Baada ya kuwa nimefunua, nimekoroga vizuri, nitafunika tena. Halafu ni baada ya muda nitakuja kuifunua na kuangalia kama mboga yangu tayari imeiva vizuri. Kama unavyoona hapo iko tayari, kila kitu kimeiva vizuri na mboga imeshakauka maji vizuri. Nitaenda kuiandaa kwenye bakuli kama unavyoiona. Hiyo hapo mboga iko tayari. Mboga hii ni nzuri sana kwa kulia na ugali, wali, mkate, maandazi na kila kitu unachopenda. Ni nzuri sana. Okay, asanteni. Bye.